Kwa jina naitwa Stambuli Steven Mevela. Mimi ni mshauri wa kodi kutoka kampuni ya Oasis Financial Services. Kwa leo tulikuwa tunajadili mapendekezo ambayo yamesomwa jana na mapendekezo ya bajeti ambayo yamesomwa jana na waziri wa fedha. Tulianza kwa upande wa kodi ya ongezeko la thamani VAT, tukajadili na kodi ya mapato income tax, tukajadili na excise duty, kodi ya bidhaa, tukajadili pia na kodi ya usimamizi wa kodi inaitwa Tax Administration Act. Kwa mapendekezo ambayo yalisomwa na waziri wa fedha jana kwenye upande wa ongezeko la kodi ya thamani VAT, kwanza wamefanya mabadiliko ya kusajili mlipa kodi anayetimiza kiwango cha mauzo ya milioni 200 kutoka milioni 100, inaitwa turnover threshold, na hii iko kwenye kifungu cha 28 cha kodi la ongezeko ya thamani. Kwa kufanya hivyo, wataongeza mapato ya serikali kwa sababu ile kodi inayodaiwa inaitwa input taxes itapungua, na pia watapunguza gharama za usimamizi kwa upande wa TRA, Tax Administration. Unapozidi kuwa na unawasajili walipa kodi wengi wadogo wadogo kwenye upande wa VAT, inakuongezea usimamizi wa kikodi unakuwa mkubwa, kwa sababu kutakuwa kuna audit, kutakuwa kuna ukaguzi, examination na hata mifumo kuchakata information. Namba mbili ilikuwa ni swala la serikali imeondoa kodi kwenye ndege za kukodi lease na injini zake na vifaa vyake. Hii inasaidia sana katika kuleta na kukuza watalii wetu, sekta ya utalii. Sekta ya utalii kwa wenzetu tulikuwa tunakodi ndege kutoka Kenya. Watalii walikuwa wanaamua kukodi ndege kutoka Kenya kwa sababu walikuwa kule Kenya hii VAT haikuwepo. Hivyo mtalii anaamua kushuka Jomo Kenyatta International Airport, anakodi ndege anakuja kutua Serengeti upande wa Tanzania, kwa sababu ukikodi ndege unalipa tu gharama zile za viwanja vya ndege vya kutua na nani basi. Kwa hiyo ile gharama ya kukodia ndege yenyewe inakuwa ni ndogo. Hivyo na sisi tumetoa hizo gharama za kukodia ndege. Pia serikali jana imetoa mapendekezo ya kuongeza wigo wa ongezeko la wigo kwa upande wa VAT deferment, inaitwa kodi ya ahirisho mpaka kwa viwanda vyetu kwa bidhaa zinazotoka ndani ya nchi. Na pia imetoa mapendekezo ya kufuta kodi ya hiyo ya ahirisho VAT deferment kwa miaka mingine, kwa baada ya miaka 3 kwa vifaa vile vya ambavyo huwa vinaingia chini ya mfumo huu. Vifaa hivyo sana sana mpaka upate kodi ya ahirisho vinaitwa vifaa vya kuzalishia, yaani ni machines na equipment na vitu vinavyoendana na hivyo. Kwa hiyo sisi kama wataalamu tukawa tunasema sasa kwenye kodi ya VAT deferment, kwanza tunashukuru serikali imeongeza wigo kwa upande wa ndani, lakini tunajiuliza, je, Tanzania kuna viwanda vya kuzalisha viwanda vingine? Maanake hizi ndo machine na equipment za kuzalishia bidhaa. Hivyo kwa hii miaka 3, je, tutakuwa tumeshafikia hapo? Nia ya serikali ni nzuri kulinda viwanda vya ndani, lakini pia inabidi iangalie na hiyo assumed capacity na technology na uwezo wetu. Kingine ambacho tulijadili, mwenzangu upande wa VAT, labda tuende kodi moja moja, mwenzangu upande wa VAT anaweza akaielezea.
Sawa. Ya, nashukuru. Mimi naitwa Newton Matthew, ni CPA lakini pia ni mshauri wa kodi, nimesajiliwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kwa hiyo niko Oasis lakini pia niko Atric Consultants kama partner. Kwa hiyo mimi Fanya shughuli za ushauri wa kodi, lakini pia nafanya ukaguzi wa mahesabu kwa maana audit. Kwa hiyo nikiendeleza kwa pale ambapo mwenzangu ameelezea, lakini ukiangalia hii bajeti kwa sehemu kubwa sekta ya kilimo, sekta ya mifugo imepewa kipaumbele kwa sababu inamgusa mwananchi wa kawaida. Kwa hiyo kuna msamaha wa VAT kwenye vile wanasema viuatilifu insecticide ambazo zinatumika kwenye mambo ya kilimo na ufugaji. Lakini pia Mheshimiwa Waziri ametoa mapendekezo ya kuweka msamaha kwenye tenti au zile hema kwa ajili ya ufugaji wa kuku. Ndugu mwandishi wa habari, utajua kwamba hizi tenti unaweza ukazitumia pia kwenye kazi zingine. Mfano, unaweza ukawa labda wewe ni event planner, una matenti ambayo unatengeneza kwa ajili ya wengine harusi na shughuli nyingi kama hizo. Kwa hiyo huo msamaha utatolewa tu pale ambapo utakuwa mkononi mwako una performance agreement au anasema mkataba baina yako wewe mfugaji na serikali kwa ajili ya kutekeleza huo mradi wa kuku. Kwa vitu vingine vilivyoguswa ni kwenye vifungashio vya madawa, yaani kwamba madawa hayana VAT, lakini sasa unakuta unanunua vifungashio ambavyo vina VAT. Kwa hiyo huku wewe utatoa ile huduma, utauza, haukusanyi VAT yoyote, lakini material unayotumia kutengeneza dawa ina VAT. Unaona hapo sasa vinakuwa vinapishana. Kwa hiyo kwa mapendekezo ya Mheshimiwa Waziri sasa ni kwamba hivyo vitu vinavyotumika kutengenezewa dawa visamehewe kodi, kwa sababu dawa pia haina kodi, kwa maana VAT, kodi ya ongezeko la thamani. Lakini pia kwenye mbolea, mbolea inayozalishwa ndani sasa hivi, mzalishaji ambaye yuko hapa Tanzania, hiyo mbolea pia imependekezwa kupewa msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani au VAT. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, ina maana viwanda vyetu vya ndani vitakuwa sasa vinaweza kuhimili ushindani ukilinganisha na bidhaa ambazo labda kama mbolea ukiagiza nje. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba nia ya serikali sasa ni kuhakikisha kwamba sekta ya kilimo na ufugaji inakuwa. Ndio maana hii VAT unaona kabisa imeondolewa sana kwenye hili eneo. Lakini pia tukirudi hapo hapo kwenye kilimo lakini na viwanda, Mheshimiwa Waziri amepeleka mapendekezo bungeni kwamba kwa viwanda ambavyo vitakuwa vinatengeneza nguo kwa kutumia pamba ambayo imezalishwa hapa Tanzania, hizo nguo au hayo mavazi ambayo yatakuwa yametengenezwa kutumia hiyo pamba itakuwa haina VAT, hakuna kodi ya ongezeko la thamani. Kwa unaweza ukaona sasa kwamba itafika kipindi ukiangalia bei kati ya mavazi au nguo unazoagiza nje ya nchi na ukinunua hapa hapa Tanzania, utaona hapa kwa Tanzania kutakuwa kuna unafuu kwa sababu ya hilo ondoleo. Kwa hiyo kodi ya ongezeko la thamani imeangaliwa sana, lakini pia tumeongelea habari ya vifungashio, lakini pia zile ingredients ambazo zinatumika kutengeneza madawa ya binadamu. Kumbuka sekta ya afya ni muhimu, yaani bila afya huwezi kufanya chochote. Hata waandishi wa habari bila afya msingekuwa hapa. Kwa hiyo pia Mheshimiwa Waziri amependekeza kwamba kodi ya ongezeko la thamani iondolewe kabisa kwenye vitu ambavyo vinatumika kutengeneza madawa ya binadamu. Ni kweli ameainisha zile tunasema HS code, lakini kwa kiasi kikubwa unaona kabisa kwamba vati, misamaha ya vati imekuwa ni mingi sana. Nafikiri nilivyokuwa naongelea swala la mbolea na swala la nguo zitakazotengenezwa hapa nchini, Hizo sio msamaha, hizo tunasema ni zero rated, yaani kwamba hicho kitu kinastahili kuchajiwa kodi ya ongezeko la thamani, lakini sasa kwa sera ya serikali wanasema kwamba maana ukisema kitu umesamehewa kulipa kodi ya ongezeko la thamani, au ukisema kwamba kodi ya ongezeko la thamani ipo lakini ni sifuri, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kiwanda, kwa maana viwanda vya kutengeneza hizo mbolea, lakini pamoja na nguo ambazo zitatengenezwa Tanzania kwa kutumia pamba iliyolimwa Tanzania, hizo zitakuwa wanasema zero rated, yani itakuwa VAT yake ni 0%. Kwa hiyo ni kitaalamu tu, lakini ni kwamba zote VAT haitakuwepo. Yeah.
Nashukuru, niongezee na vitu viwili tu kwa haraka alafu tahama. Pia serikali imeondoa VAT kwenye nyumba mpya ambazo zilikuwa zinajengwa na kuuzwa. Utakumbuka kuwa zile nyumba za National Housing zilikuwa ziko juu kwa sababu ya VAT. Pia kodi kwenye nyumba mpya ambazo zinafika milioni 50, hazizidi milioni 50, VAT imeondolewa. Lakini pia serikali imeondoa VAT kwenye precious metals, yani kwenye mikufu, vile vitu ambavyo vinatengenezwa na madini ambavyo vinauzwa kwenye masoko ya madini ambayo yameidhinishwa au sehemu za madini zilizoidhinishwa. Vitu hivyo havitatozwa VAT. Hivyo vitafanya uzuri wa hiki, itazuia soko kuuzwa kwa magendo, black market. Kwa hiyo kwa sababu mtu anaona hakuna incentive ya kukwepa kodi, anaamua kununua katika hayo masoko ambayo yameidhinishwa. Kwa hiyo hii yote tunaona kwenye VAT wamefanya jambo zuri kwa upande wa kuconsider sekta zote muhimu. Yaani wameanza na utalii, wameanza na kilimo, wamekuja na viwanda pamoja na sehemu nyingine. Tunaamini na waheshimiwa wabunge kuna baadhi ya vitu wataviongezea kwa zaidi. Kodi ya pili ilikuwa Income Tax Act. Nitaizungumzia na yenyewe kwa ufupi alafu hiyo. Hii kodi ya mapato wamepunguza, wamegusa sana kwenye sura ya kodi ya mapato. Kuna kifungu namba 56 kwenye mambo ya control. Hii kifungu kilianzishwa sana sana kwa ajili ya kulinda au kuhakikisha serikali inapata kodi yake kwenye kampuni ambazo ziko nje ya nchi, inaitwa overseas transaction. Hivyo basi serikali imeondoa kodi ya ongezeko la mtaji kwenye yale makampuni yanapohamisha shares ambazo zimesajiliwa ndani ya nchi, internal restructuring. Yaani kwa mfano mimi Bwana Stambuli na shares ambayo kampuni hii ya nje ambayo imesajiliwa Tanzania, ambayo hii kampuni iliyosajiliwa Tanzania ambayo inamilikiwa na kampuni ya nje, namhamishia Bwana Newton Meth share zake sasa hivi hazitalipiwa kodi ya ongezeko la mtaji. Na pia hii sasa itasaidia sana kwenye upande wa kuvutia wawekezaji na kuvutia mitaji nchini. Na sekta ambazo zitafaidika sana hizi kwa haraka ni sekta za madini, sekta za utafiti wa gesi ambazo nyingi zinamilikiwa na makampuni ya nje, parent company ziko nje, kampuni mama ziko nje. Kitu kingine bajeti hii imeweka 2% kwenye mapato ya wenzetu wachimbaji wadogo, wanaitwa small miners. Kwa hiyo imeongeza ile broadened tax base. Pia bajeti hii imepunguza kodi zile za nyumba, na sisi natugusa tulikopanga sasa hivi mwenye nyumba asikudai kodi, imeondoa kodi ya withholding tax ya 10%. Kwa hiyo ukipanga sasa hivi mwenye nyumba umlipe full amount. Na kwa upande wangu pia nimwache mwenzangu azungumzie mambo ya viwanja, hii ya viwanja pamoja na vitu vingine kwa uharaka.
Sawa.
Sawa, nikiendelea pale ambapo mwenzangu Stambuli ameishia, kwenye mabadiliko ambayo yanapendekezwa kwenye kodi ya mapato ni pamoja na ile wanasema capital gain tax, yani kodi ya ongezeko la mtaji. Kwamba sasa hivi kwa ambaye hatunzi kumbukumbu atachajiwa hiyo kodi kwenye mauzo, kwa sababu inavyofanya kazi hii capital gain tax au kodi ya ongezeko la mtaji ni kwamba mfano ulinunua, tuseme ulinunua uwanja milioni 50 ukauza milioni 100. Kwa ile milioni 50 ambayo umepata faida au ongezeko sasa la huo hiyo asset yako, hasa kodi yake ni 10%, kwa kiasi ina maana ni 5%. Lakini changamoto ni kwamba kuna watu ambao wanakuwa haweki kumbukumbu, kwa hiyo unashindwa kuelewa kwamba alinunua kwa shilingi ngapi, na hata maintenance kwa maana ya kuiendeleza ile asset yake gharama ni zipi. Sasa unakuta zote zile transaction cost ambazo zinakuwa hazipo kwa sasa hivi. Sasa sheria inasema kwamba inapendekezwa kwamba huyo mtu achajiwe sasa kwenye iwe ni 3% kwenye mauzo, ambayo sasa hii ukiangalia itakuwa na gharama kwa mlipa kodi, kwa sababu kumbuka atakuwa anachajiwa hii kodi kwenye mauzo, lakini sio kwenye ile ongezeko la mtaji. Kwa hiyo lakini kwa yule ambaye yeye anaweka record, basi yeye anaruhusiwa kabisa kuendelea na utaratibu wa zamani ambao ni 10% ya ile ongezeko la mtaji. Na kama ikitokea, maana saa zingine mtu anaweza akasema kwamba nimeuza labda, akasema labda nimeuza kiasi fulani, lakini ukuta sio kweli. Kwa hiyo pia mamlaka wana mamlaka ya kusema kwamba ifanyike uthamini au valuation, kuangalia ile thamani halisi ya hiyo asset, ili sasa kutokea pale iweze kulipwa kodi ambayo ni stahiki. Kwa kufanya hivi wanajaribu kuangalia namna ya kuzuia ukwepaji wa kodi. Lakini kingine ambacho mwenzangu nafikiri atakuwa kukiongelea ni kwa habari ya kifungu cha 65T cha sheria ya kodi ya mapato, ambapo utakumbuka mwaka jana ilikuwa msafirishaji yoyote iwe anahusika na usafirishaji wa abiria au mizigo alipangiwa kiwango cha kulipia, wanasema provisional tax au advance tax. Sasa hiyo ilipigiwa kelele kwa sababu unakuta kuna gari zingine haziko barabarani, lakini sasa madam zinaonekana kwenye system kwamba una gari hiyo, ulikuwa unalipia ile kodi. Lakini changamoto nyingine ni kwamba ilikuwa inapelekea sasa yani mtu aweze kulipa kodi zaidi. Sasa ukishalipa kodi zaidi, manake huyo mtu aanze tena kwenda TRA kwa ajili ya kuomba kurejeshewa zile fedha, ambazo sasa utakuta kwenye usimamizi wa kodi kwa mamlaka tena ilikuwa inawapa gharama kubwa. Kwa hiyo sasa hivi kwa mabadiliko ambayo yamependekezwa ni kwamba hii advance tax au kodi ya makadirio kwa walioko kwenye sekta ya usafirishaji itakuwa ni wale ambao kisheria hawatakiwi au hawawajibiki kupeleka ritani za kodi TRA. Kwa hiyo kwa sasa hivi kabla ya haya mabadiliko ni kwamba kwa yule ambaye mapato yake kwa mwaka yazidi milioni 100, manake huyo atakuwa sasa ndo kifungu cha sheria kitakuwa kinamgusa moja kwa moja. Lakini kwa yule ambaye anapeleka ritani zake za kodi TRA, huyo sasa ile sheria mwaka jana inakuwa imefutwa. Kwa yeye atakuwa analipa kodi kwenye faida, kwa sababu kodi inatakiwa kulipa kwenye faida, sio kwenye mauzo. Kwa hiyo ni marekebisho pia ambayo yameweza kupendekezwa na Mheshimiwa Waziri kwenye hii sekta. Lakini wameongeza pia wigo wa ukusanyaji wa mapato Kwa kuanzisha sasa kodi ya mapato kwenye uuzaji wa hewa ya ukaa ambayo itakuwa 10%. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba ile 70% ya budget, yani kwamba 70% mapato ya ndani, lakini 30% ni mikopo na misaada na mapato ambayo ni ya nje. Kwa hiyo serikali imepiga hatua, na kwa kupiga hatua hiyo ilikuwa lazima sasa kuongeza wigo wa kodi. Mwenzangu Stambuli ameongelea kwa mfano kama wachimbaji wadogo ile kodi ya 2%, lakini kumbuka hao wachimbaji wadogo walikuwa wanalipa mrahaba ambao ni 7%. Kwa sasa hivi ukiongeza na hii 2%, maana yake wataenda karibia kwenye 9%. Kwa inabidi kufunga mkanda sasa, yani tunaendelea tunaongeza level ya kujitegemea. Ina maana pia hata wigo wa kodi lazima upanuke. Asante.
Asante sana. Na mwisho, na kodi nyingine ambayo tulijadili ni kodi ya bidhaa. Ya hizi kodi za bidhaa zinaitwa excise duty. Nia ya hizi kodi za bidhaa ni kutoza kodi kwa zile bidhaa sana ambazo sio za lazima kwenye jamii. Tunajua vitu vya lazima ni madawa, maji, chakula, lakini vitu ambavyo sio vya lazima vinaitwa luxurious goods, kwa mfano sigara, bia na mengineyo. Sasa kodi hii mwaka huu imepanda kwenye vitu hivi ambavyo sio vya lazima sana. Namba moja, wamepandisha kodi kwenye bidhaa zisizokuwa za petroli kwa 20% ambazo ni kwenye bia na tobacco. Hii hapa itaenda kumwathiri mtumiaji wa mwisho, yaani mlaji. Wewe kama ni mvuta sigara, mnywa bia, sasa hivi kuna gharama zitaongezeka pale za excise duty, kodi ya bidhaa. Lakini pia hasa hizi ni zile ambazo bia, lakini kwa wamepunguza pia kodi ya bidhaa kwa viwanda vya ndani ambavyo vinazalisha bia baadhi, ambazo kutoka 4386 kwa lita mpaka shilingi 2456. Inaitwa kodi ya bidhaa katika alcoholic beverage za ndani. Hapa wamebana sana za nje, ingawa Mheshimiwa Waziri pia atafafanua zaidi, kwa sababu jana alikuwa anaweka highlight tu. Tunaamini kwenye atafafanua zaidi. Lakini pia wameweka kodi ya bidhaa kwenye cement, lakini si cement hii kwetu ni muhimu. Sasa sijui kwa nini wameweka shilingi 20 kwa kila kilo moja ya cement. Ina maana utakaponunua mfuko mmoja wa cement wenye kilo 50 utakuwa unalipa kodi ya bidhaa shilingi 1000. Ukinunua mifuko 100 sasa hivi utalipa 100,000 ambayo zamani ulikuwa uilipi. Hivyo basi tunaamini sekta ya ujenzi itaathirika. Katika yale ulikuwa umesema magumu, mojawapo la magumu ni hapa kwenye simenti. Lakini pia wametoa kodi ya bidhaa kwenye magari ya umeme, ambayo hiyo itatusaidia katika kutunza forex zetu ambazo tulikuwa tunatumia kununua mafuta nje kwa ajili ya import. Sasa hivi tutasave. Ndio hiyo nia na dhamira ya serikali. Kama wote tukitumia magari ya umeme, kwa hiyo matumizi ya mafuta yatashuka na serikali itakuwa inaangalia. Ya mwenzangu ataweza kunisaidia kwenye vitu vingine vya excise duty.
Labda kwenye excise duty, mwenzangu Stambuli amekava vizuri tu. Mimi labda tu nije tu na pendekezo kwa kuhusianisha na sheria nyingine. Ukiangalia kwenye excise duty au kodi ya ushuru wa bidhaa kwa magari yale yaliyokaa muda mrefu, yani kwenye uagizaji wa magari utaona amepanda, yani kuna 10% pale imeongezeka. Kwa hiyo utakuta labda sasa hivi gari ambayo ulikuwa unaweza ukanunua milioni 20 ukashangaa huko sasa ni zaidi ya milioni 22. Kwa hiyo sasa changamoto moja ambayo naiona kwa hii hatua ambayo Mheshimiwa Waziri amekuja nayo, Ni kwamba inahamasisha zaidi sasa watu wanunue magari mapya. Inahamasisha zaidi watu wanunue magari mapya. Sasa magari mapya wote tunajua kwamba ni ya gharama tofauti na gari ambayo ni used imetumika. Lakini ukienda sasa kwenye kodi ya kwenye sheria ya kodi ya mapato kule sasa unakuta huku kwenye excise duty wanakuhamasisha yani kwamba ununue gari mpya, yaani gari ambayo yani haijachakaa. Lakini ukienda kwenye sheria ya kodi ya mapato wanakuambia ni kwamba haijalishi umenunua gari kwa kiasi gani, lakini uchakavu wewe ambao utaclaim ili upunguziwe kulipa kodi ni milioni 30 tu. Kwa maana nyingine ni kwamba huku utasema magari used haya ni gharama, ngoja ninunue gari jipya, labda utanunua milioni 100. Lakini ukinunua gari milioni 100 ni kwamba milioni 70 hiyo ni hasara kwako, kwa sababu kikodi hiyo hauta claim popote, uta claim milioni 30 tu. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunapendekeza Mheshimiwa Waziri na wabunge wakiangalie, kwa sababu hicho kiwango cha milioni 30 ni kidogo sana. Kwa hiyo waangalie namna ya kukiongeza, hata ikifika milioni 100 nafikiri itakuwa vizuri zaidi. Asante.
Ya, na pia serikali imeongeza excise duty kwenye mashine za kuchezea kamari. Naamini katika kuzuia au katika kupunguza habit ya kujenga Watanzania kupenda kamari zaidi. Pia imeongeza ushuru wa bidhaa kwenye energy drinks zinazokuwa imported. Hii yote ni kulinda pia viwanda vya ndani kama tulivyosema vitu vya luxury. Lakini pia wameongeza excise duty 10% kwenye bidhaa za sigara na zile substitute, kwa mfano zile za kuvuta kwa umeme, shisha na vitu vingine, inaitwa hookahs and similar products, water pipe tobacco. Water pipe tobacco na mimi ndo shisha eh? Yeah, kwa hiyo hivyo na wenyewe vimeongezewa ushuru wa bidhaa 10%. Utaona, kwa hiyo sheria ya ushuru wa bidhaa inalenga kwenye luxury goods. Hutakuta dawa, hutakuta nini. Simenti tu hapa ndo tunaiomba serikali iangalie kwa jicho jingine, kwa sababu Watanzania bado wengi wanahitaji kujenga ili kuweka excise duty kwenye simenti bado tunaona halijakaa sawa sana.
Sasa kwa pamoja, kwa sababu tayari tumefanya analysis ya katika maeneo mbalimbali, hicho ni sheria hizo za kikodi.
Ndio. Ndio.
Tulichokuwa tunaomba ile tuje na mapendekezo ya moja kwa moja. Of course nimegusia mapendekezo katika baadhi ya maeneo, tuje na mapendekezo sasa ya jumla. Mnapendekeza pengine serikali ifanye nini katika kipindi hiki ambacho bado haikupitishwa, maana ile mapendekezo pia katika kipindi hiki ambacho haijapitishwa, ili kuleta angalau nafuu kwa wananchi katika maeneo ambayo yana maumivu kwao, na ni yepi hasa nabainisha, lakini unatoa na mbadala, pengine ingefanya ABC. Unapendekeza alafu unatoa na mbadala, pengine ingefanya ABC. Hiyo itawezekana eh?
Sawa. Ndio.
Haya, sawa hivyo.
Ya, pendekezo la kwanza ni mfumo wa kukusanya kodi ya bidhaa inaitwa ETS, Electronic Tax Stamp. Utaona wafanyabiashara na makampuni yanayokusanya hivyo yamekuwa yakilalamikia sana mfumo huu. Kwa mfano, mkurugenzi wa Coca-Cola alisema hivi, 38% ya kreti moja ya soda kwa gharama zake zinaenda kwenye excise duty na hasa kinachangiwa na hii ETS. Lakini pia mkurugenzi wa kampuni ya Pepsi SBL ametoa statistic wazi kwenye magazeti kwa 10% inaenda kwenye excise duty ya 10% ya excise duty inaenda kwenye kumlipia mtu wa huduma wa mifumo ya kukusanyia kodi ambayo ndio ETS. Yaani kama akilipa serikalini bilioni 100 ya excise duty, anachukua 10% anamlipa anaitwa tu software. Sasa serikali ni muda sahihi sana sasa hivi na wanataka kuleta kwenye cement pia.
Ni muda sahihi sana wa kujenga mifumo yake ya ETS ya kukusanya kodi yake yenyewe. Itapunguza gharama. Lakini pia serikali kuweka asilimia shilingi 20 kwenye cement bado sio bado itaumiza watu wengi, kwa sababu Tanzania sekta ya ujenzi ndio inakuwa, na kwa statistics za Central Bank, za Benki Kuu, mwenzangu yuko nazo zaidi, zinaonyesha kuwa hata mortgage kwa mwaka jana, mwaka 2021 kuja 2022 ilikuwa asilimia 40, 2021 kwenda 22 ilikuwa asilimia 30 na ngapi. Kwa hiyo imepungua. Sasa unavyozidi kuweka excise duty kwenye cement unazidi kuongezea mzigo zaidi. Huku tumefurahi wametoa VAT kwenye zile nyumba za mpaka milioni 50, lakini huku bado wanaongeza excise duty. Kingine, bado serikali ina jukumu kubwa sana la kuangalia, je, ni kweli viwanda vyetu vya ndani vinaweza vikatengeneza mashine za kutengeneza mashine za viwanda? Wanasema miaka 3 watafuta VAT deferment. Hicho na chenyewe ni cha kukiangalia. Bado tunaamini viwanda vyetu vya ndani, hatuna viwanda vya kutengeneza viwanda, ila tuna viwanda vingi vya kutengeneza consumables. Yaani tuna viwanda vya kutengeneza soda, tuna viwanda vya kutengeneza vitu vya kutumia, lakini bado hatujawa na viwanda vya kutengeneza viwanda. Kingine kwenye imports, wapunguze wa encourage teknolojia mpya ambazo zimekuja. Kwa mfano sasa hivi wa encourage kujenga infrastructure za kutumia magari ya umeme na pikipiki za umeme na vifaa vyake, ili iweze kusave mafuta ambazo tunatumia hela nyingi kuingiza mafuta. Lakini pia kwenye magari ya umeme na vifaa vyake wafute kabisa kodi kama ilivyo kwenye sola, kwa sababu kwenye sola hakuna import duty wala VAT, na magari ya umeme yafutiwe ili gharama ziwe ni ndogo, ili waweze kusave forex, pamoja na Mtanzania aweze kumudu gharama zilizo za uendeshaji. Mimi maoni yangu ni haya.
Yeah. Asante sana. Mimi cha kwanza nafikiri tutakumbuka mgomo ambao ulitokea Kariakoo. Sasa ule mgomo ni kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa tamko kwamba anasitisha ule utaratibu wa warehouse, ambapo sasa mfanyabiashara alikuwa analazimika kwamba kila mwezi kuwe kuna taarifa za mizigo aliyoiweka kwenye store yake au kwenye warehouse, alafu zile taarifa anaanza kuzipeleka TRA au kwa kamishna kila mwezi. Kwa utaona ule mgomo ulikuwa na vitu vingi, mojawapo ilikuwa ni hivyo. Sasa alivyotamka vile Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba amesitisha hii sheria isiendelee kutekelezwa. Kwa hiyo hata jana wakati nasikiliza hotuba Mheshimiwa Waziri wa Fedha nikajua hiki kifungu cha 45 cha sheria ya usimamizi wa kodi kitafutwa ambacho kinaongelea hiyo warehouse, lakini kwa bahati mbaya au bahati nzuri hakikuongelewa. Sasa shida moja ni kwamba saa zingine utakuta kwamba serikali inakuwa na nia dhati kabisa kwa ajili ya kuweka mazingira mazuri kwa ajili ya mlipaji, kwa ajili ya mlipa kodi, lakini utakuta sasa hayako kwenye sheria. Mfano, mama yetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan alishawahi kusema na amesema mara nyingi kwamba TRA mnavyoenda kumkagua mlipa kodi msirudi nyuma sana. Yaani usirudi. Kwa mfano sasa hivi huko kwa sheria ya usimamizi wa kodi nasema kwamba utunzaji wa kumbukumbu ni unatakiwa miaka 5. Hasa unavyorudi nyuma labda miaka 7, miaka 8, kwanza unakinzana na sheria, kwa sababu sheria inakwambia utunzaji wa kumbukumbu unatakiwa miaka 5, lakini sheria hiyo inasema TRA inaruhusu TRA kwenda kukagua mpaka huko nyuma. Kwa hiyo sasa ukiangalia unakuta kwamba serikali na rais wetu ana nia nzuri, nia dhati kabisa, Lakini sasa ukiangalia ile nia hauioni kwenye sheria. Sasa ndio maana utakuta wakati mwingine inaleta mgongano na TRA. Nafikiri mlisikia Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa anasema kwamba kuna kwa ripoti alikuwa anapewa kwamba TRA anasema kwamba nipe hiyo barua ya rais au nipe sijui ushahidi wa kimaandishi aliotamka sijui waziri mkuu au makamu wa rais. Kwa hiyo kwangu mimi ninachopendekeza kwamba serikali imejitahidi sana kuweka mazingira mazuri kwa ajili ya watu kulipa kodi, na tumemsikia jana Mheshimiwa Waziri wa Fedha anasema kwamba hata biashara zisifungwe. Kama kuna changamoto, basi mamlaka ya kodi ihusike na huyu mfanyabiashara mwenye biashara, lakini biashara isifungwe, kwa sababu biashara ikifungwa ajira zitapotea, hata kodi hiyo ambayo ulikuwa unaipata huwezi kuipata. Kwa utaona kwenye swala la usimamizi serikali ina nia dhati, lakini sheria ya usimamizi wa kodi inakosa hivyo vitu ambavyo Mheshimiwa Rais amevisema, Mheshimiwa Waziri Mkuu amevisema. Kwa hiyo napendekeza kwamba waheshimiwa wabunge wanapoendelea kujadili bajeti sasa hivi, ni kweli bajeti ni nzuri, lakini hizi sheria ili kuondoa mgogoro kati ya walipa kodi na TRA, basi hizi sheria hebu zirekebishwe sasa hivi, maana tukifika tarehe 1 mwezi wa 7 ni utekelezaji, na TRA akija yeye anasimamia sheria, sisi ni washauri wa kodi. Yaani hata tunapokuwa tuko na TRA unamsimamia mteja, mwongozo ni sheria. Sasa inakuwa changamoto, unaanza kumtetea mteja kwa kutumia kauli ya kiongozi ambayo haiko kwenye sheria. Kwa hiyo sheria za kodi zirekebishwe, lakini pia kwa maana ya taasisi za serikali na mamlaka ya mapato kwa ujumla, kunahitajika weledi sana kwenye usimamizi na ukusanyaji wa kodi, kama ambavyo tumeona kwamba 70% sio ndogo, ni kubwa. Sasa kwenye briefing hapa pia hatujaigusia sheria ya usimamizi wa kodi. Kuna mabadiliko, marekebisho ambayo yamependekezwa pale. Sasa hivi ni kwamba kwa muuzaji au mnunuzi, muuzaji asiyetoa risiti au kutotumia mashine ya inayoitwa EFD, kutakuwa kuna adhabu, na hiyo adhabu ni kati ya chochote kiasi ambacho ni kikubwa, kati ya milioni 3 au 20% ya kodi iliyokuwepo. Sasa tuchukulie labda ni bilioni 1, yaani huyu muuzaji ameuza bilioni 1 afu hajatoa risiti, na labda mteja A ameenda kununua. Kwa hiyo ukiangalia hapo kodi ambazo zimekwepwa utakuta hapo ni VAT 18%, kodi ya mapato 30%. Kwa hiyo utaona hapo inaenda 48%. Sasa ukichukua 48% ya milioni 1 unapata milioni 480. 20% ni ngapi? Ni milioni 96. Sasa angalia milioni 3 na milioni 96. Alafu sasa ndo mtu wa mamlaka yuko hapo amekukamata kwamba bana, sasa hapa kwa sheria inatakiwa ulipe milioni 96 kodi uliyokwepa. Kwa hiyo ndo maana nasema kwamba inahitaji pia weledi, kwa sababu ukiangalia haya makosa au adhabu ya kutotumia au kutodai risiti za kielektroniki zinaenda kuwa kubwa sana. Sasa pale panahitaji weledi mkubwa. Lakini pia ni kwamba kwa wanunuzi wenyewe wajitahidi kudai risiti. Mtu asinunue bila risiti, anunue kwa kiasi, apewe risiti yenye kiasi ambacho amekilipia. Kwa hiyo mimi ya kwangu ni hayo, usimamizi wa kodi uimarishwe, uboreshwe, utokee kabisa kwenye sheria. Asante.
Asante, shukran. Shukran sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.